Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu inayojengwa katika bandari ya Mwanza Kusini jijini Mwanza imeanza kufanyiwa majaribio huku ujenzi wake ukifikia asilimia 93. Ujenzi wa meli hiyo inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 125 ulianza Septemba 2019 na inatarajiwa kuanza kutoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo mwezi Julai mwaka huu. Meli hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 1,200, tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na makubwa matatu, itakapokamilika inatarajiwa kutoa huduma ndani ya Ziwa Victoria katika nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda. Akizungumza baada ya kushuhudia majaribio ya meli hiyo, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema majaribio ya meli hiyo yatafanyika kwa awamu tatu kwa kuzingatia viwango vya kimataifa, yani ISO, kabla ya kuanza kutoa huduma Juni mwaka huu.
Fanya majaribio ya pili. Juzi ilifanyika majaribio ya kwanza ambayo meli ilitembezwa takriban masaa 12. Walifika mpaka kisiwa cha Ukerewe na wakafanya majaribio mbalimbali, wakafanya full astern, yani kwenda nyuma na kwenda mbele. Walifanya majaribio mbalimbali ya kitaalamu na majaribio hayo yalifanikiwa kwa asilimia 100. Na leo tunafanya majaribio ya pili ambayo mimi nimekuja nataka tufanye majaribio kwa muda mfupi tu, na nyie wote mashahidi. Tumetoka pale ilipokuwa tumekuja karibu ya Mwanza South. Majaribio yamekuwa mazuri na tumefika mpaka katika majaribio mpaka knots 15 tumefika pale, wakati tuko pale afu tukageuza tukarudi. Hayo ni upande wa majaribio, lakini napenda kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha Wizara ya Uchukuzi kuweza kuenda kukamilisha mradi huu kwa asilimia 100. Mradi huu takriban zitatumika shilingi bilioni 127.27 kwa meli hii ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na mzigo takriban tani 400 pamoja na magari si chini ya magari 28. Meli hii kama mnavyoona ni meli ya kisasa, ni meli ambayo baada ya kukamilika kwake.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Itafanya safari na wananchi naamini watafurahia safari ya meli hii. Meli hii itakuwa ni ya kisasa ambayo kwa hapa Tanzania katika meli za maziwa hakuna meli kama hii. Sio hapa kwetu tu, hata nchi za jirani hawana meli ambayo itakuwa na uwezo kama huu na meli ambayo imejengwa kwa kisasa. Jambo jingine muhimu la kuzungumza kwamba meli hii imejengwa na Watanzania wakishirikiana na wataalamu kutoka South Korea. Kama mnavyoona, wahandisi wetu wengi wameshiriki kujenga meli hii toka mwanzo, from scratch mpaka leo tunafanya test. Hapa tuna wataalamu aina mbalimbali, tuna mechanical engineer, tuna naval architecture, tuna welders, tuna survey, tuna watu mbalimbali. Kwa kweli meli hii imekuwa ni kiwanda kikubwa sana cha kutoa elimu kwa vitendo kwa Watanzania. Vijana hawa wamepata mafunzo kwenye vyuo vyetu, lakini hapa wamekuja kupata elimu kwa vitendo na wamejifunza vizuri. Naamini katika kazi tunazokwenda kuzifanya za ujenzi wa meli tutakwenda vizuri. Lini meli hii itaanza kazi? Tunaendelea na taratibu zetu za majaribio mbalimbali, lazima tufanye majaribio mbalimbali. Hapa tunaongozwa na standard za kimataifa, tunaenda na standard zile zikikamilika, baadaye tunategemea unakofika mwezi huko wa Juni, naamini itakuwa kila kitu kimekamilika na utaweza kuanza safari. Tutasukuma tuweze kufanya safari kabla hapo, lakini naamini kwa mtaratibu tunaokwenda nao ikifika mwezi Juni kila kitu itakuwa kimemalizika. Jambo la msingi kwenye hapa si kukimbilia kumaliza tu kuanza safari, lakini kuhakikisha kwamba tunaenda kuanza safari, tuhakikisha kwamba usalama wa abiria wetu ndio namba moja. Kwenye maritime transportation, usalama wa abiria ndio namba moja. Kwa vile naamini kila kitu kitapokamilika, kama ni mwezi wa tano mwisho mwisho au mwezi wa sita ama mwezi wa saba, kazi ya kuhudumia abiria itaanza mara moja.
Mizuka.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Maana yake uchumi ni jambo kubwa sana, kwa sababu sasa mizigo mingi tunaamini yatakayotoka Mwanza kwenda Bukoba na Bukoba kwenda Mwanza ama kutoka Mwanza kwenda nchi za jirani yatatumia meli hii, na usafiri au gharama za usafiri wa meli iko chini sana ukilinganisha na magari. Kama nilivyosema, meli hii kwa wakati mmoja inaweza kuchukua tani 400. Tani 400 ukipeleka kwenye barabara, huo ni mzigo mkubwa. Kwanza gharama inakuwa kubwa, pili unaharibu barabara, tunatumia pesa nyingi sana, lakini kwa kutumia usafiri huu wa majini tunaamini gharama zitashuka na wananchi ama wafanyabiashara watapata faida kubwa sana. Tunaamini sasa biashara kati ya mikoa yetu itaongezeka zaidi na bidhaa zitashuka kwa uwepo wa meli hiyo, na utaongeza uchumi wa nchi yetu.
Eriki Hamisi ni ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini na hapa anatupitisha kwenye kile walichobaini baada ya awamu ya kwanza ya majaribio hayo kukamilika.
Ijaanza majaribio ilikuwa imefikisha asilimia 93. Kwa hiyo haya majaribio yanayofanyika itaifikisha hii meli asilimia 96, kwa sababu haya majaribio yataongeza asilimia 3 pale. Kwa hiyo wataalamu wameangalia na vifaa vyote vilivyowekwa viko vizuri, marekebisho ni madogo sana. Ndio maana umeona wataalamu wengine wamekishaondoka, waliokuja kutoka Poland, waliokuja kutoka China na Korea Kusini wameshaondoka, kwa sababu kila mmoja alikuwa na sehemu yake ya kuangalia. Kwa hiyo kila mtu aliyeangalia sehemu yake ameridhika, ameondoka na ametoa warranty. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa asilimia karibu zote tumefanikisha hilo zoezi la majaribio. Ndio maana limefanyika siku mbili badala ya siku tatu zilizopangwa, kwa sababu baada ya siku mbili ikaonekana kwamba hakuna haja ya kwenda siku ya tatu, kwa sababu vyote ambavyo itakuangaliwa viko vizuri. Kwa hiyo wataalamu karibuni watatangaza kwamba tumeshafika asilimia 96. Baada ya hapo sasa kuna zile asilimia 4 zilizobaki ambazo ndizo hizo ambazo nazisema mara kwa mara ni samani ndani ya meli pamoja na samani ni furniture pamoja na installation ya vitu vingine, ceiling board na nini. Nimeona huko chini bado hakuna carpet, hakuna nini. Na viti na vitanda ambavyo ndivyo vinamaliziwa, sehemu za majiko kuwekwa majiko, kufungwa vizuri sasa vyumbani kule, makabati na kila kitu, ili meli ikabidhiwe. Hiyo ndio sehemu ya asilimia 4 ambazo zitakuwa zimebaki. Baada ya hapo sasa itafanyiwa tena majaribio mengine kama wataalamu wanavyotuambia ili tukabidhiwe rasmi na mkandarasi. Kwa hiyo mimi napenda tu ni kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ya kumalizia hii meli. Hii meli wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani miaka 3 iliyopita, mnajua yote ilikuwa asilimia 40. Sasa hivi tumefikisha hizo asilimia 96, 93, kwa maana ya baada ya muda tutatangaza asilimia mpya ya hiyo meli. Kwa hiyo zote hizo zina maana kwamba ni fedha zimetolewa. Mkandarasi hawezi kujenga kama hajapewa fedha. Kwa kuna fedha zimetolewa ndio kufika hiyo idadi ya fedha ambazo Mheshimiwa Waziri amezitamka.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kwa niseme tu kwa Watanzania kwamba tayari tunayo meli MV Mwanza, sasa ni uhakika, sio tena hadithi kama ilivyokuwa huko siku za awali.
Kwa upande wake, meneja wa mradi wa ujenzi wa meli hiyo Luteni Kanali Vitus Mapunda amesema mradi huo sio tu umeiletea nchi meli kubwa, bali umesaidia kuleta mapinduzi ya viwanda kwa kutengeneza vijana zaidi ya 250 wenye uwezo wa kujenga meli za aina hiyo.
Mradi wa hii meli haujatupa meli peke yake, bali umetengeneza mapinduzi ya viwanda. Katika Watanzania ambao wameshiriki ujenzi wa meli hii zaidi ya 200, 200, 250, kuna ngazi ya wahandisi, yani ikiwa na maana wa watu wenye elimu ya degree ya kwanza, kuna ngazi ya diploma na kuna ngazi ya certificate. Katika hapa tumepata database ya watu wenye uwezo mzuri, ila kuna hitajio kubwa la kuwafanya hawa wawe professionals katika ujenzi wa meli. Kwa mfano hawa wenye shahada ya kwanza tumeshauri uongozi wapelekwe kufanya shahada ya uzamili ili kuwafanya wawe Wadau rasmi katika ujenzi wa meli. Lakini kwa upande wa vitendo wamethibitisha pasipokuwa na shaka kwamba tuna watu wenye uwezo mkubwa. Nafikiri mmoja kati ya viongozi waliotangulia, kama sio Mheshimiwa Waziri basi mkurugenzi, aliyatamka haya, aliyasema haya. Kwa tuna watu tayari wameshaandaliwa, wanachotakiwa wafanyiwe tu ile mapinduzi kutoka kwenye ujenzi wa meli kwa vitendo pasipokuwa na nadharia yake. Sasa wanaenda kujengwa wawe na professionalism katika eneo hili.
Itakapokamilika meli ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu itakuwa ndiyo chombo cha usafirishaji kwa njia ya maji chenye umbo kubwa kuliko vyombo vyote ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ikiwa na kimo cha ghorofa 4 yenye urefu wa mita 96, upana mita 17 na uzito wa tani 3500. Kutoka katika bandari ya Mwanza Kusini inapojengwa na kufanyiwa majaribio meli hiyo, naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.